Kama mwanamume wako amekuacha ghafla, mlikuwa mna mahusiano mazuri, mara ghafla amekuacha, amekublock, haumuelewi, mwanamume ameikimbia familia yake, amekuachia watoto, hahudumii familia, ameenda kwa mwanamke mwingine, haumuelewi mpenzi wako, mmedumu kwa mahusiano muda mrefu, anakuja kuenda kwa mwanamke mwingine, au anakuondokea tu hujui hata alipoelekea. Basi leo nakwenda kukuelekeza namna gani unaweza kumvuta mwanamume huyo ambaye amekuacha na bado wewe unamhitaji kwenye maisha yako. Unahitaji arudi kwako, muendelee na mapenzi, muendelee kulea watoto, muendelee na mahusiano, muendelee na ndoa yenu. Basi hichi ndicho kitu ambacho utakwenda kukifanya. Hello, habari. Karibuni tena katika chaneli yetu. Na pia kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yangu, tafadhali usiache kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya, tunaposti video mpya kwa ajili ya masomo mbalimbali. Moja kwa moja bila kupoteza muda tunakwenda kwenye somo letu la leo la namna gani unaweza kumvuta mpenzi, kumvuta mume, kumvuta mtu aliye mbali kwa kutumia ndevu za mahindi. Kama unavyoziona hapo kwenye picha, hizo ndizo ndevu za mahindi. Nadhani watu wote mnazifahamu ndevu za mahindi. Na ndevu hizo za mahindi zinatakiwa zikiwa mbichi, sio zilizokauka. Yaani zisiwe zimekauka, zinatakiwa ziwe mbichi. Kama unavyoziona hapo kwenye picha, nadhani watu wote mnaziona vizuri. Hizo ndizo ambazo zinahitajika kwenye kwenda kufanya dawa yetu hii kwa ajili ya kumvuta mpenzi, kumvuta mume, kumvuta bwana ambaye unataka arudi kwako, akusikilize, awe chini yako na akufanyie kila kitu ambacho wewe unakuwa unakitaka. Yani awe msikivu, awe mwelewa na kila kitu ambacho utanuia kwa kutumia ndevu hizi za mahindi. Kwa hiyo utatafuta ndevu zako za mahindi, kama ni utanunua mahindi yako, kama utayatoa shambani ni wewe mwenyewe tu. Kwa baada ya kuchukua, na utachukua kiasi kidogo, sio kwamba zinahitajika nyingi. Kwa siku moja unachukua tu utumie kidogo tu. Kwa hiyo utakapozipata ndevu zako hizi za mahindi, utaingia chumbani kwako au sehemu ambayo utakuwa uko peke yako kabisa, usiwe na vurugu wala watu watakao kuangalia kuanza kukuuliza unafanya kitu gani. Utaingia ndani kwako, chumbani kwako, utachukua zile ndevu za mahindi, kisha utaanza kufanya zoezi hili lifuatalo. Utachukua zile ndevu za mahindi na utajisugulia chini ya matiti yako. Hapa nazungumza kwa wewe mwanamke. Utajisugulia chini ya matiti yako huku ukiwa unanuia. Na hapa nazungumza unajisugua chini ya matiti yote mawili, sio titi moja. Unasugulia kwa ndevu hizo za mahindi huku ukimuita huyo mwanamume mara 7. Unataja jina lake fulani fulani mara 7 na kisha utaanza kunuia sasa kwamba nataka urudi kwangu haraka, urudi uniombe msamaha, urudi kwangu unitafute, nataka tuendelee na mahusiano yetu, sijui nini. Utaongea sasa, utanuia yale mambo yako wewe ambayo unataka kwa huyo mwanaume. Ila cha msingi ni kumuita, maana hapa nimesema ni kumvuta mwanamume aliyekuacha au aliye mbali au ambaye hataki mahusiano na wewe. Kwa hapa ni zoezi la kumuita, kumvuta, kumfanya kuwaze afikirie tena kurudi kwako. Kwa hiyo utajisugulia taratibu tu, sio kama unasugua kwa nguvu mpaka ujichubue hapa. Unasugua tu taratibu huku ukiwa unanuia, maana manuizi ndio zoezi lenyewe. Kwa hiyo utasugua taratibu huku ukiwa unanuia kwamba wewe fulani, wewe fulani, unataja lile jina lake, unamuita kwa imani kabisa, ukiwa na imani kwamba lazima atarudi kwako. Unamuita, unanuia, unamuita, unanuia, rudi kwangu, unamuita. Sio kwamba unapiga kelele watu wote wasikie, hapana, unanuia hata kimoyomoyo tu, ila ile nia ambayo wewe umeiweka ndiyo inayohitajika kwenye kwenda kufanya zoezi hili. Utanuia na baada ya hapo utaacha. Hiyo ni siku ya kwanza, na zoezi hili utalifanya mpaka pale utakapoona matokeo. Utafanya hata kama ni kila siku mpaka utakapoona matokeo, ila kila siku itabidi uweke ndevu za mahindi mpya, sio kwamba ambazo umezitumia leo utazitumia tena kesho. Inabidi kila siku upate ndevu ambazo ni mpya, bado mbichi mbichi, zile mpya ndizo utakazozitumia kwenye kufanya zoezi hili.
Na pia usifanye zoezi hili mwili wako ukiwa mchafu. Na basi mwili wako ukiwa mchafu unamaanisha mwili wako ukiwa na nuks, una mikosi, una vifungo kwenye mwili wako, una laana kwenye mwili wako, inabidi usifanye zoezi hili maana hutoona matokeo yoyote yale. Hakikisha umetumia kwanza dawa mbalimbali ninazoelekeza humu kwa ajili ya kusafisha nyota, kuondoa nuks, kuondoa mikosi, kuondoa laana za familia, za ukoo ambazo labda uko nazo kwenye mwili wako. Utakapomaliza kufanya zoezi hilo ndipo uingie kwenye kufanya hivi vitu, ndipo utakuwa unaona matokeo. Lakini ukiwa unafanya dawa hizi ninazoelekeza halafu mwili wako wewe unakuwa ndo tatizo, basi hautaona matokeo ya aina yoyote. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza ndugu zangu, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please bonyeza neno subscribe ili uwe unaona kila nitakapokuwa ninaposti somo.